Wakati vilabu vingine kutoka barani Afrika vikijaribu kuingia kambini kwa ajili ya pre-season ngumu kujitayarisha tayari na mashindano ya Champions pamoja na ya shirikisho ambayo inatarajia kuanza baadaye mwaka huu. Sasa kimetokea kisa kimoja ambacho ni cha kuhuzunisha, lakini pia kinafundisha zaidi kutokana na hivi vilabu vyetu kutoka barani Afrika. Moja kati ya washiriki waliotajwa na CAF kuwa watashiriki mwaka huu shirikisho ni pamoja na Security System FC kutoka Botswana pamoja na Eloi Lupopo FC. Sasa hivi vilabu viwili vingekutana katika second preliminary stage ama ile raundi ya pili ambavyo vilabu vingi vimedondokea huko baada ya mkusanyiko wa vilabu vingi kushiriki mashindano hayo barani Afrika. Lakini kwenye raundi hiyo ya pili vilabu hivi kwa bahati mbaya havitakutana. Kwa hiyo hii inaipa faida Lupopo FC kuweza kusubiri ile first round kwenye preliminary stage baada ya Security System kutoka Botswana wao kudhihirisha kwamba wamejitoa kutokana na hali mbaya ya kiuchumi ambayo imewakuta kwa msimu huu. Kwa hivyo wao hawatakuwa washiriki wa mashindano haya ambayo yatafanyika baadaye mwaka huu. Stori hii imekuwa ya kuhuzunisha sana baada tu ya masaa kadhaa kutangazwa ile Champions ama Super League ya Afrika ambayo itafanyika mwaka 2023 na CAF pamoja na FIFA kuweka kiasi kirefu sana cha mabilioni ya pesa, huku washiriki wakipewa zaidi ya bilioni 8 kwa ajili ya kujiandaa kwenye usajili pamoja na kambi, usafiri na kila kitu ndani yake kwa ajili ya hiyo Super League. Na hii story imekuja baada ya habari hiyo na kudhihirisha kwamba System Security kutoka Botswana hawatashiriki, kwa hiyo kuwapa chance Lupopo FC wao kusonga mbele zaidi kusubiri la first round ambayo inawakutanisha timu ambazo zimefanya vizuri misimu kadhaa iliyopita.